Na mwanamichezo, ndio wakati wako kutufuatilia Hotbiz Media. Ni Shabanda Bushiri, tuko maeneo station, nimekuja kuzungumza na mashabiki mbalimbali, mashabiki wenye uchungu na timu zao, mashabiki wenye weledi wa hali ya juu. Niko na mzee wangu mchungaji, shabiki na mwanachama wa Young Africans. Tunazungumza naye mawili matatu, fuatilia Hotbiz Media. Mzee wangu, heshima yako, baada ya muda mrefu hatujakutana mimi na wewe.
Salama, niko salama. Vipi wewe?
Salama kabisa, umetulia?
Mungu anatusaidia, Mwenyezi Mungu tunamshukuru anatujalia uhai. Yeah.
Bwana, ikumbuke kesho mna siku bora sana, mashabiki mnacheza dhidi ya mtani wenu, mashabiki kwa mashabiki. Mmejiandaaje kama shabiki kindakindaki na mwanachama Young Africans?
Maandalizi ni yale yale tu, kama tunaenda kucheza na timu kubwa. Yaani kama tunaenda kucheza na ile Simba yenyewe. Sisi tukishasikia Simba tu, silaha zote tunatoa. Mimi mwenyewe leo sijalala yani.
Kwa nini hujalala leo?
Nilikuwa naombea tu mechi ya kesho tucheze vizuri, tushinde. Yeah. Yaani hao Simba sisi tukiona kokote, hatujarishi ni bonanza, hatujarishi ni wanawake, sisi tunagonga.
Mashabiki ni miongoni mwa watu ambao mnapigia sana makelele wachezaji wakiwa uwanjani, lakini kesho mnaenda kukuputa nyie na wachezaji watakuwa mashabiki. Mmejiandaaje kwa jazba ya mashabiki wenu ambao ni wachezaji ambao watakuja kwa support siku ya kesho?
Sisi tutawafurahisha tu. Sisi tumejiandaa kuwafurahisha. Hizo jaziba ambazo labda watakuwa wamekuja nazo watarudi nazo tu. Sisi yani watatoka na furaha tu. Kwa sababu sisi walio wengi mpira tunaujua na kesho tunautendea haki. Waje tu kwa wingi waone watu tunavyoweza. Kwanza mimi mwenyewe golikipa hapa.
Golikipa ni wewe?
Golikipa mimi nitakaa golikipa tukisaidiana na Kobis. Upande wa Yanga.
Sasa kama Kobis ni golikipa, tutegemee kuona magoli mangapi yanaingia? Wewe mwenyewe uliona siku ya kilele cha Mwananchi. Mpira umeanza umepigiwa tu goli.
Unajua waliokuwa na saa wanacheza naye wengi huwa hawaendi msikitini. Sasa yule alikuwa anaomba Mungu kwanza ili mambo yake yaende vizuri. Sasa wakati anaomba Mungu, wao wakapiga likawa goli, kwa sababu alishindwa kuchanganya mambo mawili, kumwomba Mungu na mpira. Wangesubiri amalize kuomba dua zake ndo wapige kama wangemfunga. Kwa hiyo Kobis ni kipa mzuri, tutasaidiana naye mimi.
Kwa tutegemee mchungaji kumuona kesho.
Kwa mapenzi ya Mungu. Hakuna atakayefunga, hamna atakayefunga.
Bwana, tutoke hapo turudi jana. Viongozi wa Simba Sport Club walikaa kikao jana kama sisi jana. Miongoni mwa kauli ambayo nikinukuu ameisema ni kwamba Engineer Hersi alibeba ushabiki siku ambapo alihutubia kule, na viongozi wa Simba wamekerekwa sana baada ya kusema kwamba Simba ni timu nzuri lakini viongozi wao wana migogoro na hawana viongozi. Umeisikia ile? Pengine uliona Engineer Hersi alibeba ushabiki pale?
Ili jambo bwana limeenda kishabiki sana.
Kwa nini useme hivyo?
Limeenda kishabiki kwa sababu nimefuatilia sana maongezi ya yule bwana. Hakuna sehemu aliyoisema Simba. Hakuna sehemu. Ila yeye kama mwenyekiti wa vilabu vya Afrika ni wajibu wake kuongelea matatizo ya vilabu. Sio kama vilabu havina matatizo, vilabu vina matatizo. Sasa kama atakatembea kwenye reli ile na wewe ile ukawa umo, basi wewe ndio utasema kama unasema wewe. Lakini yule amesema kwa ujumla wa matatizo ya mpira wa Afrika. Hajasema kama Simba wana matatizo au uongozi wa Simba una kasoro. Kwa sababu hata jana nimemsikia yule nani yule Magoli amesema hajaisema Simba. Lakini sasa tena baadaye akasema tunafuatilia maongezi yake, baadaye tuchukue hatua. Sasa kama hajaisema Simba, unafuatilia nini tena? Uchukue hatua za nini? Kwa hiyo mambo mimi naona kama yanaenda kishabiki sana.
Ushabiki unaona upande gani umebase sana kishabiki zaidi?
Kwanza kile kitendo chenyewe tu cha mwenyekiti wa vilabu vya Afrika kuwa mtu wa Yanga, hakuna mtu wa Simba anayekubali. Mimi nikuulize swali tu, katika cheo kile ulishawahi kuona kiongozi wa Simba kampongeza injinia? Na kwa nini asimpongeze na wote wa Tanzania na amepata cheo kikubwa?
Pengine kwa sababu ya utani pengine.
Sasa kama utani si ndio ushabiki? Kwa hiyo wanaweka ushabiki katika mambo makubwa. Na mimi nasema hivi, yule bwana hajakosea, aendelee kusimamia vilabu vyake anavyoviongoza ikiwemo na Simba, kwa sababu yeye Simba hawezi kujitoa, lazima atakuwemo tu, na hata asipojiunga nayo ACA bado ataendelea, yuko katika Afrika, atacheza na zile zile zilizoingia kwenye nani ile. Kwa hiyo bado na yeye kikawaida bado kama yuko chini ya injinia tu. Kwa hiyo tuondoe mambo ya ushabiki, tumwache kijana afanye kazi. Binadamu kuteleza ni kawaida, akiteleza tumweleze tu kikawaida, sio tena mambo ya kutaka kupelekana mahakamani, sijui kufanyaje, kwa sababu mambo ya mpira, na hata yeye sio alikuwa anaongoza zile picha zilizoonyeshwa kule. Yeye alikuwa anatoa tu kongamano. Kwa hiyo picha walikuwa wanatoa watu wengine.
Kwa nini wale walioposti zile picha hawasemi, wanamsema yeye tu? Kwa hiyo ni mambo tu ambayo mimi naona ni kama kutunishiana msuli tu ambako hakuna maana.
Kwa hiyo unaona pengine ushabiki ndio umeingilia kati zaidi.
Ni ushabiki ile hadi wala hitaji akili nyingi, ni ushabiki tu. Watu wa Simba wapendi yule kuwa pale na watu wa Simba wapendi yule bwana aongee chochote kuhusu Simba.
Nadhani kuwa kwa na mtani kiongozi kama vile na baadhi ya watu wanakuwa na shauti kwa mazungumzo ambayo anasema akiwasemea timu kwa ujumla. Maana mashabiki wamependezwa na kauli ya engineer kwamba ameisemea kule duniani. Viongozi wa Simba wanakosea kitu gani hadi wanaamini kwamba Engineer Hersi alikosea na aliwadhihaki?
Mimi sioni sehemu yote aliyowadhihaki. Hata wao ukiwaambia alidhihaki sehemu gani hawawezi kueleza. Lakini kwa sababu ndo wameshaamua hivyo kuchukia na kukasirika, basi tuache tu wakasirike mpaka hasira zao zitakapoisha, kwa sababu hata tukiendelea kufafanua mpaka jua likaanguka hawatatuelewa. Ila sisi tunachoelewa ni kwamba yule bwana alikuwa kwenye sehemu yake ya kazi, mwenyekiti wa vilabu vya Afrika, na alikuwa anaongelea vilabu vya Afrika na hajaongelea timu moja moja. Sasa nyinyi kwa nini timu moja tu dunia nzima ichukie timu moja tu wakati timu ziko nyingi? Basi mimi nasema tuwasamee tu, kama amewauzi wamsamee, na mimi namuombea msamaha kiongozi wangu kwa viongozi wa Simba kama wamewakosea. Haya ni mambo ya mpira, tusameane, mpira uende mbele, lakini pia sioni kosa lolote alilolifanya.
Lakini mchungaji, kuna baadhi ya watu wanampenda engineer kutokana na kauli zake, hususan baadhi ya viongozi wadogo wadogo wa Simba, wanachama wa Simba amewasemea kutokana na nyuma kabisa. Tukirudi Mangungu aliwakimbia wana Simba siku ya mkutano mkuu, na ndio maana alivyosema engineer, uongozi wa Simba sio mzuri lakini timu mzuri. Watu wengi walipendezwa sana, ila viongozi wanashauti. Kitu gani wajifundishe na kitu gani wanatakiwa wajifunze kutokana na timu zingine hazijasema, lakini wamesema kama walivyosema wao. Wajifunze kitu gani kwa timu za Afrika zingine?
Nani sasa ajifunze?
Naamini viongozi wa Simba.
Sasa viongozi wa Simba watajifunzaje wakati wanamtukana amesema amewadhalilisha? Wewe unaweza ukajifunza tena kwa mtu ambaye unamtuhumu kakufanyia kitu kibaya? Kwa hiyo labda kama washabiki wao wanamuelewa injinia, viongozi hawamuelewi injinia, basi yeye injinia siwajali wote, wanaomuelewa siwajali na wanaomchukia asiwajali, basi yeye afanye kazi yake tu, kwa sababu ukifanya kazi ili mtu akujali, ili mtu akuelewe, kazi yako utaiharibu tu. Yeye afanye kazi kutokana na majukumu aliyopewa, asiangalie nani anamchukia au asiangalie nani anamfurahia. Yeye afanye kazi yake kutokana na majukumu yake basi. Yeah.
Bwana, na wapinzani wako wameshamtambulisha kocha kutokea Stellenbosch. Na miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanajigamba sana mashabiki wa Simba wakisema ushindani utakuwa mkubwa sana kwenye ligi ya NBC. Pengine kocha umemsikia ametokea Stellenbosch na huenda umefuatilia kidogo baadhi ya takwimu zake. Unadhani kutakuwa na ushindani tena pale kwenye ligi ya NBC au ndio yale yale kama anayosemeka kwa mashabiki kila siku?
Kwani Pantev alitoka wapi? Si alitoka kwenye timu walioitoa. Na akaja akakaa siku 21 akamtimua. Huyu naye ametoka kwenye timu walioitoa kwenye nusu finali. Huyu ndo huyo naye tu mimi simfahamu. Kwa hiyo unasikia bana? Huyu naye labda tumpe sana kwa sababu huyu walimtoa nusu finali, huyu labda tumpe miezi minne. Minne tu. Kwa sababu tatizo bado analo. Steve, huyu Steve si Msauzi. Hajafundisha timu kubwa yote ya South.
Lakini alifanya mapinduzi makubwa kwa Stellenbosch kuitoa kwenye nanili na kuipeleka kupandisha ligi kuu.
Si hata John Mayanja wanafanya mapinduzi, si alikuwa kule wapi kule? Alikuwa Msoma kule. Akafanya mapinduzi mpaka timu ikacheza klabu bingwa, sio? Kwa hiyo kufanya mapinduzi ni furuku tu, unaweza Mungu akakusimamia, bahati ikawa kwako, ukaenda. Kwa hiyo mimi sidhani kama Steve Robert Steve jina lake si ni Robert Steven sije. Robert Steven yule namjua toka anacheza pale Kaizer Chiefs pale South Africa. Alikuwa defender Kaizer Chiefs. Kwa hiyo ni kocha wa kawaida sana, wala sio kocha wa viwango vya kusema kwamba atawafikisha nchi ya ahadi. Mimi si tuko hapa. Hii itunze hii. Itunze baadaye. Mimi sijawahi kufeli. Ulinioje kuhusu kocha wa Roman Vosh nikakwambia. Hata anakukumbusha na rafiki yangu hapo. Hata Barakonte niliwaambia. Kwa hiyo mimi kwenye mpira niko muda mrefu na siongei kishabiki kusema kwamba labda natafuta influencer sijui natafuta mimi umri huu tena nitafute kushangiliwa kwenye vyombo vya habari. Mimi naongea tu ili mtu akisikia ajue da hapo kweli mzee kaongea. Sasa kwa vitu ambavyo unavisema, Mimi sina ugomvi naye wala sina ugomvi na Simba kufanikiwa. Akifanikiwa sawa, akiferi tutajua ameferi. Kwa hiyo mimi ninachosema kwa jinsi kocha huyu walivyochagua, sidhani kama wamechagua chaguo sahihi kwa pressure ya Simba ilivyo.
Kwa nini useme hivyo? Na baadhi ya watu wanaamini kwamba ni miongoni mwa kocha ambaye atakuja kuiinua Simba kutokana na Simba kugubikwa na kitu kizito, tukifuatilia mechi za mwisho, na wewe unasema hauoni kama anampa miezi miwili sijui mitatu anaondoka Simba.
Kwa maana hiyo sasa tuko wawili, kuna wanaompa credit na mimi ambao namcrush. Basi tusubiri wote, muda utaongea, tutaona nani ambaye anasema sahihi.
Lakini umekuwa na kutabiri tabiri hivyo, tuliona kwa Romain Folz, lakini kwa Musa Barakonte ulisemaga hivyo hivyo kwamba ni mchezaji ambaye hatakuwa tishio sana, baadhi ya watu wana appreciate na kumuona atakuwa tishio kubwa hapa Tanzania. Vitu gani unazingatia na hadi useme hivyo? Unakuwa mtabiri na mimi nakuitaga hivyo mara nyingi sana, ni miongoni mwa watabiri. Vitu gani unazingatia mchungaji?
Ane, unajua sio utabiri, ni kufuatilia tu mpira, kwa sababu unajua watu walio wengi wanawajulia watu mpaka waje kwenye timu zao, hawafuatilii background zao za nyuma. Kwa hiyo sisi tunaofuatilia background, unajua kabisa hapo wamechukua chaguo sahihi, hapa hawajachagua chaguo sahihi, hapa wamewini, hapa hawajawini. Kwa hiyo sasa hayo mengine tumwachie Mungu, lakini mimi naona safari bado wanayo. Sidhani kama anaweza ka deliver kile ambacho wana Simba hasa wanakitaka. Ujue kwanza wako kwenye pressure kubwa sana Simba. Wanatafuta mafanikio ya, wanakimbizana na mafanikio ya Yanga. Sasa akipoteza mechi mbili tu hawatamvumilia. Lazima wataanza kumjaji. Kwa hiyo mimi nafikiri Simba sasa hivi walipofikia wakubali matokeo kwamba sasa hivi sisi tunatengeneza kitu, wasiwe na haraka ya kukimbizana na mafanikio ya timu nyingine.
Ni mafanikio gani ambayo unasema Simba Sport Club wanatamani kuyakimbiza ya Young Africans?
Kaka, si kawaida kwa timu kubwa hizi kukaa miaka 5 au 4 haina kombe la aina yoyote. Sio kitu kizuri na sio kitu cha kushangilia. Afadhali kama wangekuwa wananyang'anyana kwamba huyu akichukua ngao ya hisani, Azam achukue kombe la Federation, Yanga achukue klabu nani ligi kuu. Lakini sasa makombe yote anayachukua mtu mmoja na wewe ndo mpinzani wako, hapo unajisikiaje? Lazima ujisikie vibaya. Kwa hiyo yale matamanio ya kufanya kama huyu ndo yanayowasukuma kila mtu wasimuone kama ni mfanyaji kazi mzuri. Wanataka yale atakavyokuja awe nayo, apate mafanikio yale kwa mara moja. Kwa hiyo sasa waachane na hilo kwanza, wanajua wameshakwama miaka 4 kukosa ubingwa sio kitu kidogo. Kwa hiyo wajipange taratibu taratibu ili kuweza kufikia kwenye hayo mafanikio wanayoyataka. Nikurudishe nyuma, Yanga sisi tumesafa sana. Tumesajili mpaka kufikia kupata wachezaji standard. Tumetoa wachezaji mara 4. Tumeanza na kina Barinya, Juma Barinya, wakina Sidini tukatoa hao. Wakaja wakina huyu nani huyu Sapong, Michael Sarpong, wakina Jamie tukatoa. Wakaja wakina Kisinda tukatoa. Ndio yani hapo tukileta wabovu watano, katika wabovu watano tunapata wazuri watu ambao tutawabakiza. Tunakuja tena kuleta rundo la wachezaji wengi, katika tunapata watatu tu wanaungana nao wawili. Kwa hiyo tumefanya hivyo mpaka tumekuja kupata 11 ndani ya miaka hiyo. Na ndo wanaotufanya tutambe mpaka leo. Angalia hata usajili tulio usajili huu. Sisi haujatulipa. Wanaotulipa ni wale wa zamani ambao tuliwachagua kwa miaka 3.
Pengine subira ni kitu muhimu sana kwenye timu zetu hizi.
Yaani subira ni muhimu, lakini sasa sio kwenye unajua kwa nini sasa hivi wanasema watu kwa nini si mimi mvivu wa kutembea kwa mguu? Si kweli, kwa sababu wote tuna uwezo wa kutembea kutoka hapa mpaka Mbagala, lakini kusiwe na gari.
Sijajua.
Mimi nikikuona huko kwenye gari na mimi moyo utataka nipande gari tu.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Yaani nasema hivi, yani sasa hivi Simba kumvumilia mtu ni ngumu kwa sababu wenzake wanachukua makombe, kwa hiyo na yeye atataka achukue makombe tu kwa kila namna.
Lakini msimu haujaisha na baadhi ya watu wanaamini kwamba Simba ni miongoni mwa timu ambayo itachukua kombe msimu huu, mchungaji.
Mimi bado yaramu sana. Sikatai kwa sababu ni mpira na wala mimi sijui bingwa atakuwa nani, lakini kuwapa Simba 100% bado nitawapa nyingi, lakini sio 100. Nitawapa kwenye 70, Azam 80, Singida Big Star 90, Yanga tunamalizia 100.
Kwa nini Singida ndo amekuwa juu tofauti na Azam na Simba Sport Club?
Sasa hayo ni maoni yangu, nikianza kutolea kila nani maoni kipindi chako kidogo hiki. Wewe chukua tu hiyo hiyo kwamba Yanga, Singida, Azam, Simba.
Au pengine ni wanasemaga ni pacha nyie.
Pacha wapi bana? Mimi nakwambia kocha mzuri, wachezaji wazuri, uwekezaji mzuri. Sasa hapo lazima wape credit bwana.
Neno moja kwa mashabiki wa Young Africans kuelekea mchezo mkubwa wa kesho wa mashabiki, watu ambao mnazungumza sana endapo wachezaji wakipoteza, lakini kesho nyie ndio mnaenda kuzungumziwa pale.
Sio washabiki wote watakaocheza.
Lakini si ndio mnawakilisha mashabiki?
Tunawakilisha mashabiki, lakini mimi nafikiri wajitokeze tu kwa wingi kwa sababu ni siku ya Jumapili, hatuna kazi. Ni siku ya kwenda kukutana wanayanga, kubadilishana mawazo, kukutana na rafiki yako wa Bunju unakaa Chamazi. Ni sehemu ya kukutana wanayanga waliopotezana. Tufike tu kwa wingi, tuendeleze bonanza letu linalotukusanisha, na ndo asili yetu sisi wa Tanzania kukutana kwa amani na tunasambaa kwa amani.
Shukrani sana.
Asante sana.